Akisikia masuala ya kuomba pesa tu analalamika huyo, hapo ni analia tu. Jamani, mbona haya maisha yanakuwa magumu hivi? Lakini Zara alimwambia tu, chukua tishu tu baba yangu, jifute na machozi. Ah, tishu eti tishu. Kwa hiyo ndio maana nyote mko hapa. Wakamwambia ndiyo. Akawambia basi ngoja tajitahidi angalau niwapatie nusu mshahara. Lakini Zara alimwambia bosi, hata siku iliyopita ulisema hivyo hivyo. Hapana, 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 labda hiyo siku sikuwa sawa, sikuwa mimi kabisa. Lakini Bimbo alimwambia tu, tunaomba sana msaada wako, mfano mimi mama yangu yupo hospitali, inahitajika pesa. Basi akawaambia atawapa kiasi kilichopo na mauzo yakiwa sawa atawalipa. Baadaye alivyowapa wakashukuru tu, japo kilikuwa kiela kidogo, mpaka Zara akataka kukiwasha. Bimbo akamtuliza tu shoga yake. Sasa walivyoondoka akabaki anasema, nyie inabidi tu mwe wapole bana, pesa yenu nimewekeza mahali. Kumbe mzee pesa zao anazizungusha huko. Sasa leo Bimbo na Zara walikuja kumuona rafiki yao bana Bosede, kumbe ni rafiki yao. Sasa walikuwa na shida, boksi lao la draw lilijiloki. Sasa muda wanapiga stori, akawaambia yule anafanya nini pale, ile wameshangaa tu, akaifungua chapu kwenye hayo mambo humwambii kitu, akawaambia alishaondoka bwana, nilikuwa nawatania. Lakini baadaye wanashangaa kitu kiko wazi, wewe umewezaje? Basi walifurahi sana, akawaambia.